Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Nina kila sababu namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya kusimama tena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu beba maono mwe kanisa la Mlima Moria Mills. Bwana Yesu asifiwe sana kwa kazi nzuri anaipiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tunawakaribisha kwenye channel yetu ya Gidion Online TV ambayo ina vipindi vizuri sana kuanzia kipindi cha Jumapili na vipindi vingine vya katikati. Basi we mtu wa Mungu tunakukaribisha sana mpakwa mafuta mtumishi wa Mungu Gideon anawakaribisha sana katika chaneli hiyo, pia kwenye ibada za katikati, kwenye ibada ya Jumapili anawakaribisha sana. Kuna vipindi vizuri sana mtu wa Mungu ambavyo unaweza ukafungua kwenye chaneli ya Gidion Online TV ukakuta mafundisho, hata kama ndani ya nafsi yako una uchungu, una mawazo, kule utakuta na kitu ambacho kinachokufariji. Neno la Mungu, neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe ambao ukilisikiliza maombi na maombezi, kuna uponyaji ndani ya neno la Bwana ukilikaa ukilisikiliza, watu wa Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, usiangalie vichekesho tu kwenye simu yako, angalia pia na neno la Bwana, angalia mahubiri ili iweza kukufungua hata kama yani pale mahali umekata tamaa, lakini kuna neno moja tu ambalo linaweza kakutia faraja likakuvusha sehemu nyingine kukupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu, Mtumishi Paulo Steven Mtorobo, ambaye ninahudumu katika kanisa la Mlima Moria Mills, niko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ninawaletea neno la Bwana, ujumbe neno la Bwana ambalo tunaenda. Basi uliwako hapo nyumbani, kazini, hapo kwenye biashara yako, basi chukua Biblia yako, chukua daftari lako, andika neno hili litakutia nguvu, neno hili litakupa faraja, neno hili litakuvusha sehemu nyingine tena, kwa sababu neno ndiye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tukaombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ulio hai, tunasema asante tena kwa neema yako hii ya siku mpya hii ya leo ambayo umenipa tena kusimama tena mtumishi wako. Ninakuomba e Bwana, neema yako ikawe pamoja nami na Roho yako Mtakatifu ninakualika ukatawale katika nafsi yangu, mawazo yangu, fikra zangu, na ukatawale hata wale watumishi wako ambao wanaolisikia neno la Bwana, ambao wako nyumbani saizi, ambao wengine wako kwenye biashara zao na wengine wako sehemu mbalimbali. E Bwana Yesu, naomba neema yako ikawafunulie katika masikio yao ya ndani, katika mioyo yao, wakapate kulipokea neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha kila mawazo ya adui na kila fikra na kila nguvu zote za adui ambayo anaopofusha neno la Bwana lisiweze kuwafikia ili watu wasiamini. Katika jina la Yesu tunamnyamazisha kwa mamlaka na damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi watu wa Mungu, ujumbe wa leo wa neno la Bwana inatoka kichwa cha somo kinasema, mtegemee Bwana naye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno la Bwana latoka kwenye kitabu cha nabii Isaya 41 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wako wa kuume wa haki yangu. Tazama, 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 katika watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia, na watawatafuta wala hawatawaona, wala wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala wafanyao vita juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu, katika neno hili ni kwa nini Mungu anatutia nguvu? Kwa nini Mungu anatupa matumaini kwa wale ambao wanaoliamini neno la Bwana katika maisha haya? Watu wa Mungu, katika ulimwengu huu wa sasa, watu wa Mungu, cha kwanza Inapaswa tumwamini Mungu, tuwe na imani, kwa sababu neno la Mungu anasema usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Pengine kuna mahali ambapo tunapita katika changamoto za kimaisha, changamoto za mambo ambayo yamkini maadui, roho za uvamizi zinazotufamia. Unafika mahali mtu anakata tamaa mpaka anafika mahali anataka kujiua. Pengine usione kwamba mtu anaenda mpaka anachukua kamba anaenda kujinyonga, mwingine anachukua sumu anaenda kunywa sumu, pengine amekosa msaada, lakini kwamba angepata neno la faraja kama hili lingeweza kumwokoa katika maisha yake, lingeweza kuokoa familia yake, lingeweza kuokoa hata watoto wake. Lakini watu wa Mungu, shetani anatukamata, anatupofusha fikra zetu tusipate kumwamini Mungu aliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la nabii Isaya anatuambia kwamba tusiogope, tusiogope wala tusikate tamaa. Cha msingi ni tu ni kuwa na imani, mtu wa Mungu. Wewe unayenisikiliza, mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, ulioko hapo nyumbani, ulioko mbali, ulioko kwenye kazi yako, unayenitazama. Kwa hiyo watu wa Mungu, neno la Mungu Mungu anasema mwenyewe, anasema usiogope wala usikate tamaa, jipe moyo na utashinda. MTEGEMEE Mungu naye atakutegemeza. Kwa sababu gani? Anasema atakushika kwa mkono wake wa kuume wa haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Atakushikaje basi? Atakushikaje basi? Kwa hiyo ni lazima kuwa na imani, ni lazima kutenda mambo ambayo yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kufanya yale mambo ambayo Mungu anayotaka. Waamini ya kwamba ni nani unayemtegemea katika maisha ya sasa. Unapoamka, unapolala, unapoondoka, unaenda kazini kwako, unaenda kwenye biashara yako, unamtegemea nani katika changamoto, katika mapito unayopitia? Awe ni mgonjwa, unamtegemea nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua kwamba ni nani unayemtegemea. Ukimwamini kwamba, ukijua kwamba yuko Mungu ambaye mwenye nguvu, ambaye anayeokoa, anayeponya, anayeweza, naye Mungu atakuokoa katika jaribu unalopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine ambao sasa wanafika mahali wanakata tamaa, wengine wanaenda kwa mganga, wengine wanadanganywa, wanasema kwamba eti jisaidie naye Mungu atakusaidia. Wapi Mungu amesema hivyo? Mungu anasema liamini, niamini, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa usiyajua. Kwa hiyo unaweza kawa unapita kwenye changamoto, ukawa unalalamika, ukawa unalia. Je, Mungu atajuaje? Ukinyamaza naye Mungu ananyamaza. Lakini kwamba ukiwa unamlilia Mungu katika jaribu hili Mungu nalopitia, ukimlilia Mungu naye atafanya njia ya kutokea katika jaribu nalopitia, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mtu ambaye tunapita kwenye majaribu mengi, tunapita katika changamoto nyingi, lakini kwamba tunabakia kulalamika, tunabakia kwenda kueleza marafiki, tunabakia kwenda wapi mganga alipo, wapi niende, wapi niende kwa wazee, nikachinje mbuzi, nikamwage pombe, nikapige magoti kwenye masale, nikapige magoti kwenye makaburi. Lakini watu wa Mungu, tukimpigia Mungu goti, tukimlilia yeye, anasema kwamba atakuokoa, atakushika katika mkono wako. Haijalishi wako maadui wameinuka juu yako, haijalishi wako wachawi wameinuka juu yako, haijalishi ziko nguvu za giza zimeinuka juu yako, lakini wewe unayemtegemea Mungu, wewe unayemwishia Mungu, wewe unayetembea katika utakatifu wa Bwana, wewe unayetembea katika uwezo wa Bwana, naye Mungu atakushindia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wako wachawi na waganga, maadui na watesi wanapambana wewe na wewe usiku kucha, wanapanga mikakati mingi, wakasema hakika mwaka huu hautafuka, wakasema kwamba wewe ni wakufa, wameandika mauti, wakafanya mpaka hadi sherehe. Lakini Mungu anasema kwako wewe utabakia kuishi tena, hakuna mauti kwako. Mungu anafuta. Maanake kwa Biblia inasema kwamba walikusudia mambo mabaya, lakini Mungu amesema atakusudia mambo mema. Wanaokuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mambo mema. Kwa hiyo mtu wa Mungu usiogope. Neno la Mungu linatuambia kabisa atakushika katika mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazama, mstari wa 11 anasema tazama, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu, na watu washindanao watakuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo watu wa Mungu wako ambao maadui na watesi, hata kama uko kwenye biashara, hata kama uko kwenye kazi yako, hata kama uko kwenye biashara yako, kama wewe mtu wa Mungu unayemtegemea Mungu, wako maadui watakaoshindana na wewe, lakini hawatashinda kwa jina la Yesu. Hawatashinda kwa sababu Mungu wako ni mkuu, kwa sababu ni Mungu wako ni mweza, ni jemedari wa vita, ni mweza yote. Watapigana nao usiku kucha, lakini hawatashinda. Bwana Yesu asifiwe. Watapanga mikakati mingi kusababishia ajali, lakini kwamba hautaangamia. Mungu atakushindia kila itwapo leo. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusimame tumwamini Mungu ya kwamba Mungu yeye ndio mweza yote. Yeye ni Mungu aliyeko karibu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia 23:23 anasema, mimi sio Mungu niliyoko mbali, ni Mungu niliyoko karibu. Kwa hiyo Mungu wetu yuko karibu. Ukimuita naye ataitika, ukimsemesha naye anasema na wewe, ukimlilia naye atakufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, cha msingi ni kusimama katika Bwana, ni kumtegemea, ya kwamba cha msingi tu ni kuwa na imani ya kwamba ninaye Mungu. Unaenda kwenye biashara yako, mtangulize, mwambie Bwana tangulia. Unaenda kwenye kazi yako, mtangulize, naye atakuwa pamoja na wewe. Alisema kwamba atakuagizia malaika wake, watakupeleka na watakurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuacha uangamie. Mungu hatakuacha ukimwamini Mungu. Watu wa Mungu, ukimwamini huyu Mungu aliyo hai, ukimwamini tu, hakika Mungu hatakuacha, hatakuacha. Amesema atakushika mpaka dahari ya mwisho. Haijalishi watapanga mipakati mingi, watachemsha dawa, watapanga mairizi, watapanga mawe barabarani, lakini Mungu atakuvusha, kwa sababu Mungu amekupa thamana, amekushika kwa mkono wake wa kuume. Ni nani atakayesimama juu yake? Ni nani atakayesimama mbele yako? Biblia inasema kwamba ukiwa Mungu akiwa upande wako wewe, ni nani atakayesimama juu yako? Je, ni mchawi? Je, ni mganga? Je, ni Freemasoni? Amesema kwamba washindanao watakuwa sio kitu kwako. Kwa hiyo watu wa Mungu, ukiwa na Mungu ndani, ukiwa Mungu akiwa ndani yako, akiwa kwenye biashara yako, hakuna atakayeweza kusimama. Hakuna cha mchawi, hakuna cha mapepo, hakuna cha majini, hakuna cha Freemasoni watakaosimama, kwa sababu Mungu wako ni mwenye uweza, ni jemedari wa vita, hajawahi kushindwa. Yeye anasema anapigana kwa ajili ya maisha yako, hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tufungue tena kwenye kitabu cha Kutoka. Fungue kwenye kitabu cha Kutoka ule mlango wa 23 mstari wa 20 hadi 22. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako, aende mbele yako ili akulinde njiani, atakupeleka mpaka mahali pale, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukiisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa waadui zako na watesi wa hao wakutesao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha nabii cha mtumishi wa Mungu Musa anatuambia, tazama mimi ninamtuma malaika aende mbele yako. Mungu anasema kwamba nitamtuma malaika awatangulie mbele yako. Atatangulia kwa sababu unapoamka asubuhi, unapoenda kwenye kazi yako, unapopoko kwenye gari, ukimtumainia Mungu, unapoamka asubuhi ukimwambia Mungu twende wawili, naye Mungu anatangulia na yeye pamoja na malaika. Amesema atakuagizia malaika zake watakupeleka mpaka mahali unapofika, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, mahali kwenye safari unaenda, kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako. Amesema kwamba Watakupeleka, hawatakuacha njiani. Ni nini? Kwa sababu nini? Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wanaomcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wamchao Bwana. Wewe unayemcha Bwana, maanake ulinzi ulionao ni mkubwa mno kuliko hata, yani umeshinda hata kuliko wa rais. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu unayemwamini Kristo, hakika tembea kifua mbele. Mungu yuko pamoja na wewe. Jehova yuko pamoja na wewe, anakupigania usiku na mchana. Malaika wa Bwana wanapanga, wanapanda juu na kushuka, wanakutangulia mbele, kushoto na kulia. Maanake kwamba haijalishi kwamba wamekutegea mitego, wamekuchimbia mashimo, wamekuwekea mipaka, wakasema hautavuka mahali hapa, lakini kwamba wako malaika wanakusafishia njia. Wako malaika wa Bwana, mtu wa Mungu, wanakusafishia njia katika safari ya maisha yako. Wako malaika wanakusafishia njia katika ndoa yako. Wako malaika wanasafisha njia katika njia yako, kwenye biashara yako, kwenye mahali ambapo unapokwenda, hata kwa watoto wako. Malaika wa Bwana wanafanya njia kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tu ili akulinde njiani na anakupeleka mpaka mahali pale. Anasema tu wala usimtie kisirani. Anasema hapa kwenye anasema usimtie kisirani. Mtu wa Mungu, unapotembea katika utakatifu wa Bwana, naye Mungu anakuheshimisha. Ukimheshimu Mungu katika utakatifu, kitu ambacho kinachotusababisha watu wa Mungu tunaanguka, tunafia njiani, ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ikiingia tu, naye Mungu anakaa pembeni. Ukimtia Mungu kisirani tu, naye Mungu anakaa pembeni. Maana yake nini? Shetani naye anaingilia kati, anakupiga, anakudondosha, anavuruga biashara yako, anavuruga kazi yako, anavuruga watoto wako. Lakini ukisimama kwa kumwamini Bwana, ukitenda sawasawa na mapenzi ya Bwana, ukitii, kuna jambo moja tunawaambia watu wa Mungu, utii ni bora. Jambo la kwanza ni utakatifu. Ili tumlingane Mungu, utakatifu. Ili utakatifu unamfanya Mungu anakuwa pamoja na wewe. Jambo la pili ni utii na unyenyekevu. Watu wa Mungu, tumekuwa na kiburi cha uzima. Tumekuwa na kiburi cha uzima. Mtu akisemeshwa kidogo tu umekuwa umepanda, umekuwa unajiinua. Lakini watu wa Mungu, tukiwa ni wanyenyekevu katika kumnyenyekea Bwana, katika kumnyenyekea huyu Mungu aliyo hai, naye Mungu atakuinua, naye Mungu atakuketisha mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuombe neema ya Kristo sana. Anasema kwamba mnapomtia Mungu kisirani, anasema hata wasamee makosa yenu. Ni nini? Watu wa Mungu, katika dhambi shetani yupo kwa ajili ya kukukosesha, lakini cha msingi ni kuwa makini. Ukimwamini Yesu, naye atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuacha uangamie, hata kuacha uteketee, kwa sababu amesema yeye mwenyewe atakulinda, atakutegemeza. Anasema mkiisikiliza sauti yangu, mkiisikiliza sauti yangu, mkiisikiliza sauti yangu kweli kweli, anasema yeye atakuwa adui wa maadui zako wanaokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa tunaangalia kwamba haijalishi wako maadui wanainuka kwa ajili yako, wanakudharau, wanakuona kwamba wewe haufai, wanakuona kwamba wewe tayari kwamba wewe haustahili tena. Lakini watu wa Mungu, kama unamwamini huyu Mungu aliye hai, kama unamwamini ya kwamba Mungu yuko, unamwamini kwamba Mungu yuko upande wangu, hakika kwamba Mungu amesema kwamba hakika ataenda kufanya vita juu ya maadui zako wanaokutesa wewe. Maana yake kwamba vita si vya kwako, hautapigana wewe. Maana yake kwamba wewe kitendo kutembea kwa kile kitu ya kumtegemea Mungu, ukimwamini ya kwamba wewe Mungu, haijalishi wakikupiga wewe, Peleka kesi yako kwa Mungu. Wakikutandika wewe, peleka kesi yako kwa Mungu. Usihangaike, usishindane nao. Wewe piga goti, mwamini huyu Mungu naye atakutetea. Mtegemee naye atakutegemeza. Mshindie kila itwalo katika maombi yako na kumtolea Mungu sadaka, naye Mungu atapigana na maadui zako wanaokutesa, wanaoleta magonjwa kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, ambao wanaovuruga maisha yako, ambao wanaovuruga watoto wako, naye Mungu amesema kwamba ataenda kuwavuruga, atakuwa adui wa maadui zako wanaokutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusimame kwa kumtegemea huyu Mungu. Mungu anaokoa, Mungu anaponya. Mungu aliowaokoa wana wa Israeli, Mungu aliokoa akina Yeremia, walikuwa wametupwa kwenye shimo ambalo limejaa matope, lakini kwamba Mungu akatuma watu wakaenda kumwokoa Yeremia. Wewe ni nani hata Mungu asikuokoe? Mungu aliyewaokoa akina wana wa Israeli utumwani miaka 40, lakini wewe unapita jaribu tu la mwaka mmoja, miaka miwili, unasema Mungu hajanitendea. Unakimbia, unahama mpaka hadi kanisa. Watu wa Mungu, je, ingekuwa wana wa Israeli walitembea miaka 40, lakini Mungu alikumbuka, akamwambia mtumishi wa Mungu Musa, akamwambia nimesikia kilio cha wana wa Israeli kule Misri, nenda kawaokoe watu wangu. Naye ndivyo hivyo, ukimtumainia huyu Mungu katika jaribu unalopitia, katika mateso unayopitia, naye Mungu atasikia kilio chako, atasikia machozi yako. Acha kulalamika, watu wa Mungu. Acha kusema kwa kusikiliza kwa marafiki wengine wanakushawishi twende tukaangalie nyota yako kwa waganga. Watu wa Mungu, hizo tu ni dira za kupita. Sasa hivi mambo yameshapitwa na wakati. Sasa hivi wakati ni kumtegemea Mungu. Wakati ni sasa. Wewe kijana mwenzangu, wakati ni sasa. Achana na mambo ambayo stahili katika maisha haya. Mtegemee Mungu, mshike Mungu naye atakushika. Mwite Bwana naye atakuonesha mambo makubwa usiyajua. Yamkini kuna mambo mengine hauyajui, lakini ndani ya Kristo utayajua. Yamkini yuko adui anainua roho ya ulevi juu ya vijana wetu, juu ya watoto wetu, amesababisha watoto wetu wamekuwa makahaba. Lakini Yesu Kristo, mama usikate tamaa, baba usikate tamaa, usimkatie mtoto wako tamaa. Yuko Mungu anayeona teso lako, anaangalia imani yako, anaangalia imani yako. Unamwamini? Ukimwita unamwamini? Unaweza ukawa unaomba lakini usiwe na imani. Unaomba leo mguu nje, mguu ndani. Leo unaomba Mungu, unaenda kwenye maombi, leo unaenda kwa mganga. Leo unaenda kwenye maombi, leo unasema kwamba ngoja niende kijijini nikawatolee wazee, yamkini wazee wamekasirika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu hayupo, Mungu ananyamaza. Lakini ukisimama naye katika mguu mmoja, ukimwambia Baba, wewe unaweza, wewe unaweza, kama jinsi Yesu alivyosimama mwenyewe akasema, Baba, ninajua wewe kila siku nikuombapo unasikia. Naye akamwokoa Lazaro, akamwambia Lazaro inuka. Naye Mungu ataenda kukuinua kwa jina la Yesu. Mungu ataenda kukuinua katika changamoto, katika magonjwa ulio nayo, Yesu Kristo anaenda kukuponya. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusimame katika kumtegemea Bwana. Mungu amesema kwamba yeye siye Mungu aliyoko mbali, ni Mungu aliyoko karibu yetu. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusimame katika kumtegemea Bwana katika maisha haya, katika kizazi hiki. Tazama vijana wetu wanapotea, wamekuwa ni walevi, mabinti zetu wamekuwa ni makahaba, wengine wanaenda kujiuza. Lakini mama, baba, hebu tulie, tupase sauti zetu, tupase sauti zetu kwa Mungu. Mungu naye anasikia. Biblia inasema kwenye Nyakati 7 mstari wa 10, ikiwa watu wangu waliitwa kwa jina, wakinyenyekesha, wakiomba, wakiniita tu, nami nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunaamini ya kwamba wewe baba, wewe mama, tukiamini ya kwamba Mungu yupo, naye Mungu ataenda kuiponya nchi yetu, ataponya watoto wetu, ataponya vijana wetu, ataponya hawa mabinti zetu. Shetani atapata kujiinua tena. Ni wakati wa kuliombea katika taifa. Tazama katika taifa hili, Maisha haya tunaenda wapi, watu wa Mungu? Tunayoona wewe unaona wengine, pengine unaona mtoto amesimama barabarani amevaa nguo ya ajabu, unamnyoshea kidole, na ukule nyumbani una mabinti. Unaona kijana anavuta bangi na anakula pombe, wewe unasema ah, ili kijana limepotea njia, na wewe una watoto na huku bado unazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumwambia Mungu, rehemu kizazi hiki, rehemu kizazi hiki, ili Mungu akaiponye nchi yetu, ili Mungu akasimame na kuwaponya watoto wetu, ili Mungu akasimame na kuiponya katika mabinti zetu, akaponye watoto wetu, akaponye familia zetu, akaponye kwenye maisha yetu, shetani asipate nafasi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hatabakia kwa Mungu tu, wala haitabadilika kitu chochote, kwa sababu yeye ni majina yote ni mazuri ya kwako. Unaweza kwamba tukasema kwamba jina yako majina mengi, lakini jina la Mungu halitakaa libadilike, halitakaa libadilike. Hata shetani ajiinue namna gani, hata shetani afanye namna gani, lakini Mungu anabakia kwa Mungu tu. Mungu amesema kwamba anajua walio wa kwake. Ndivyo neno lasema kwenye kitabu. Amesema, Yesu amesema kwamba mimi ninajua walio wa kwangu. Kwa hiyo ukiamua kumkimbilia Yesu naye atakuokoa. Ukiamua kwenda katika njia hii na utakutana nayo, utaona mabaya yake, na uko mahali ulipoenda utakutana nacho, utaona hasara yake na faida yake ni nini. Kwa Yesu ni faida au kwa shetani unaona kwamba ondoko, lakini nakwambia kwa Yesu Kristo ndiko kuna uzima wa milele. Haleluya. Alisema kila mtu atakayeniamini atakuwa hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Amesema kwenye kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, alisema kila mtu aniaminaye mimi hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu Kristo na utapata uzima wa milele. Na amesema kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, amesema kwamba maana mimi ninayajua mawazo nayowazia mimi, asema Bwana, sio mawazo mabaya, bali nawawazia mawazo mema. Jinsi gani Mungu wetu hataki tupotee. Mungu wetu anatuwazia maisha ya mafanikio, maisha ya sasa na maisha ya kesho yetu. Mungu wetu ni mwaminifu kila saa na sekunde. Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, hebu tuendelee kumtegemea, tusimame katika Bwana na kuliombea katika taifa letu, na pia tuendelee kumwombea baba yetu mtumishi wetu Gideon. Mungu aendelee kumpa maisha marefu pamoja na familia yake. Kwa kweli kuifanya kazi hii sio kazi rahisi. Kazi ya utumishi sio kazi rahisi, ni kazi ya wito ambayo kwa kweli Mungu aendelee kumpa maisha marefu kwa jinsi kwa kweli Mungu anazidi kuonekana. Tunawakaribisha sana mtumishi wa Mungu Gideon, anawakaribisha sana katika kanisa la Mlima Moria lililoko katika mkoa Kilimanjaro. Wewe unayetokea Same, wewe unayetokea Rombo, ukifika stendi kuu, ukichukua daladala zinaenda Sanya, zinaenda maili 6, kuna bajaji. Ukiwaambia ukishuka unaenda kwa Gideon, utaona kibao kwa msafiri opposite na sheli ya PM. Kabla hujafika sheli ya PM utaona kibao pale. Njoo kanisani, watu wa Mungu, utamuona Mungu, utamuona Mungu. Wewe unayetokea Sanya Juu, Machame, wapi, njoo kwa Yesu na utakutana na Bwana, utakutana na Bwana. Imani yako tu na itakuokoa. Imani yako tu itaokoa mpaka ndugu zako. Hata kama ziko roho za kurisi kwenye familia yako, wakasema hakuna kuolewa. Mama yamkini na mtoto wako ambaye watoto wako hawaolewi, vijana wako wanakunywa pombe, njoo kwa Yesu. Yesu atamaliza hiyo kiu ya pombe. Yesu atamaliza kila magonjwa ya kurithi, iwe ni magonjwa ambayo yaliyoshindikana, lakini kwa Yesu inawezekana, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunawakaribisha sana katika huduma yetu ya Mlima Moria, ambaye tunawakaribisha sana. Kuna uponyaji, iko huduma zetu ambayo siku ya ibada ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ibada inaanza kuanzia mchana saa 7 mpaka hadi saa 10:30.
Bwana Yesu asifiwe. Na siku za katikati Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anawakaribisha sana watu wa Mungu mlioko mkoa Kilimanjaro, Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, wote anawakaribisha wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hilo ndio neno la Bwana. Basi twende tukaombe kwa ajili ya Bwana. Basi wewe ulioko hapo nyumbani, wewe ulioko kazini, kwenye biashara, basi hebu niazime imani yako, tukaombe naye Mungu akakuvushe katika jaribu unalopitia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ulio hai, tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante, tunarudisha sifa na heshima na utukufu, yote ni vya kwako Bwana, maana wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa na kupewa sifa. Mungu wetu, tunalibariki jina lako, tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu umesema na watoto wako, umesema na watoto wako, nao wamesikia, nao wamepokea, nao wamepokea Yesu, tukiamini ya kwamba wamepokea kila katika neno hili. E Bwana, atakayeenda kulisoma, atakayeenda kulisikiliza, Mungu katika neno hili Bwana ukamvushe. Yamkini yuko mama huyo au kijana huyo au baba huyo amekata tamaa, akaona ya kwamba hawezi tena, akaona kwamba yeye katika maisha yake hawezi kuishi tena, akakata tamaa, anataka kunywa sumu, anataka kujinyonga, au roho ya mauti inayomnyemelea. Nasi sasa tunaenda kukata rufaa katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta mauti ambayo iliyosimama mbele yake, tunafuta kila roho ya uchungu iliyosimama ndani yake, ambaye yuko adui shetani mwovu Lusifa na jeshi lake amesimama kwa ajili ya kumkatisha tamaa mama huyo, kwa ajili ya kumkatisha tamaa kijana huyo, kwa ajili ya kumkatisha tamaa baba huyo. Amekata tamaa, ameona kwamba hapa amekwama, haoni tena njia. Tunakuomba e Mungu Baba, ukamfanyie njia baba huyo, ukamfanyie njia mama huyo, ukamfanyie njia kijana huyo, ukamfanyie njia binti huyo. Yamkini ametafuta kazi muda mrefu, yamkini ametafuta mchumba muda mrefu. Naomba Bwana ukamjalie katika haja ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo. Tunaondoa kila nguvu za giza, iwe ni mapepo majini. Sikia neno la Kristo sasa, tunawatisha kwa moto na damu ya Yesu. Lazima waachie hatua za mama huyo, lazima waachie kila mafundo yote ambayo mliofunga miguu yake, mliofunga fahamu zake, mliofunga mikono yake. Wakasema ya kwamba mama huyo haruhusiwi tena kumiliki pesa, wakasema baba huyo haruhusiwi kumiliki tena pesa. Tunakata hiyo minyororo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba Bwana ukafanye, ulisema Bwana kila yote au tukisikiliza sauti yako kwa bidii, nao utaenda kuwa adui wa maadui zetu, wanawatesi wetu wanaotutesa, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu Baba, watesi na maadui tunawakabidhi kwako Mungu Baba, ukashughulike nao, ukapigane nao, ukatete nao, na wote wanaona hasira juu yetu wakafedheheshwa na kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu. Nasi Baba tunatamani sasa kwenda kuvuka tena ng'ambo nyingine, katika kuona tena mwaka mwingine, katika jina la Yesu. Tunafuta kila mauti, tunafuta kila maneno, tunafuta kila dhoruba zote, maana wewe Mungu ndio mtuliza tufani, ndio mtuliza bahari. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, tunasema amen. Basi watu wa Mungu, na wabariki na mpokee kwa jina la Yesu na mpone kwa jina la Yesu, amen.